Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa hizi za kifo cha huyu binti Asimwe ambaye ameuawa kule Kagera na mwili wake kuonekana umetupwa ukiwa umefungwa kwenye sandaruzi na ameuawa kikatili. Kwa kweli jambo hili sisi limetusikitisha sana na tunalaani kitendo hicho kwa nguvu zote na kwa moyo wote, kwa sababu kimefanywa nje na utaratibu ambao ni kifo cha kawaida cha mwanadamu. Maana albino nao ni binadamu kama binadamu kama sisi. Na sisi kama walinzi wa amani wa mila na desturi, kwa mila zetu Wasukuma hilo swala halikuwepo kabisa. Albino alikuwa ni mwanadamu anayeheshimiwa, na hata alipokuwa anakufa alikuwa anazikwa kwa heshima, na wakati mwingine hata mwingine asifahamu kwamba amezikwa wapi, ili kuondoa ile dhana ya kwamba aidha mwili wake au maiti yake inaweza ikatumika kwa jambo lolote lile. Kwa hiyo mimi kama kwa niaba ya machifu Tanzania na kwa niaba ya machifu wa kanda ya Ziwa, ninalaani kitendo hicho kwa niaba yao, na wote kauli yetu ni moja, maana tumekwisha liongea swala hili na kupeana mikakati ya kuzuia hizo ramli chonganishi na watu wowote walio na nia mbaya ya kuleta madhara kwa hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi.